Mi niko na different opinion kwa kitu ambao nimeona kwa hizi maleo test ambao tuna watch. Sisi wa Kenya tunapenda uongo sana kuliko ukweli. Sisi wapenda uongo sana kuliko ukweli. Kenya napenda uongo kuliko ukweli. Kama unataka kuishi Kenya, penda uongo kuliko ukweli. Ukikuwa na ukweli utabaki nayo. Ukikuwa na uongo utakuwa na watu wengi na utakuwa na wafuasi. Kwa sababu gani? Wakenya hupenda ukweli. Ukweli unawaua moyo. Ukweli unawaua roho. Ukweli unawaua tabia zao. Ni watu wa uongo wanapenda uongo kuliko ukweli. So hapa kuna ile yote tangu uanze mpaka sasa hivi nimefikia, kwa sababu hapo umefikia deadline. Kama mtu amepata matusi kwa hii lotus, kwa hii kitu, kuangalia Baba Gwash ambao wanaitwa Dipopo, kuangalia Gwash, kuangalia Mama Gwash, kuangalia Karo, kuangalia Mama Karo, kuangalia Mark Maxwell, kuangalia Karo, kuangalia Mariam, kuangalia ule Fatuma Fake. Unanipata? Hii kitu wale ambao wamepata matusi hapa, mtu anaongoza kwa matusi ambao ametukanwa zote na tabia zake mbaya ni Gwash. Mimi mwenyewe ndio nilisoma na Gwash nikasema ni mzuri. Watu wote kwa hii kitu walitukana Gwash wakasema ni mjambazi, ako na mchafu, roho nini nini, madharau. Mimi nisema si Gwash ni hivyo. Haya, baba yake ka take over. Matusi alipewa baba yake Dipopo mwenyewe, mkahaba, Mkikuyu, mkabila nini, roho chafu nini. Alipewa matusi ya kitaifa, matusi ya international, matusi ya hellfire alipata zote. Ikakuja kwa Karo, matusi alipata. Karo alipata matusi, alipata matusi. Haya, ikakuja mama ya Karo, matusi ameangushiwa, matusi, matusi, matusi. Wale ambao kupata matusi hapa walikuwa innocent good people, malaika wa dunia hii. Ilikuwa Maxwell huyu Mark na mama Gwash ambao ni mama yake kumwadopt. Hao matusi yao haikukua. Huyu mama kwanza mwanzo paka sasa hii hajapata matusi yote, ni mpole tu, mambo yake ni mpole tu. Haya, sasa hii sasa imefika time ya Max, anapata matusi, watu natukana, hata watu wenyewe wanatukana na comment sasa. Ukabila ya comment iko pale, watu wanatukana na comments. Mjaka ni mjaka tu, watu wanatukana Mkikuyu ni Mkikuyu tu, Mjaka mjaluo mjinga jeuri, yaani watu wanatukana juu comment juu ya hivi vitu. Sio kwamba wa Kenya tuliwaambia wajinga ilisha Kenya, haijaisha. Ndio siku hizi ndio wanazaliwa, ndio wamejaa. Ndio mimi nataka ndio mimi kwa analysis kwangu mimi tofauti na watu wengine. Kwa sababu gani? Mimi siangalia, mimi si analyze hizi vitu kama ni real. No, no, no way. Kitu ukiangalia kama ni real ni kitu ambao umesudia, umejua chanjo mwanzo yake mpaka mwisho yake, real yake. Mimi hata nikuuliza mafans, hii story mpaka anze mwanzo mpaka sasa hivi, uko na proof gani inakuonyesha hizi vitu natendeka ni real au si real? Hauna proof. Na unaenda kutukana kwa comment, unaenda kutukana ukabila kwa comment, unaenda kuonyesha kabila yako iko hivi, kabila yako iko hivi kwa comment. Why? Because the kitu ambao una watch kwa YouTube, ule mwingine pia ana watch kwa YouTube kwa benefits zake, wewe pia una watch kwa benefits zako, au una watch kwa reason zako, na yeye pia ana watch kwa reason zako. Watu iko tofauti. Alafu unaenda kutokana na comment juu ya Max, juu ya Ngugi, juu ya Dipopo, juu ya Mama Gwash, juu ya Mama Karo, juu ya Karo, juu ya nini? What's wrong with you Kenyans? Ndio maana nasema hii Kenya natakakana watu wanyoroshane, heshima itudumu. Wanatukana comment. Mimi nimeona kama nyinyi huoni sauri yenu. Unajua mimi siangalie hiyo video peke yake, mimi naangalia paka comment. Naangalia na kina nani ana understand kitu inaendelea hapa. Na kina nani wanajifundisha kwa hii kitu inaendelea hapa. Na kina nani wamekuja party, wanajienjoy tu. Kazi yao ni kunywa soda, biscuit, bia, nini, kurukaruka huko na kucheza na waangalia. So hii sahi ni Maxwell ndio sahi anapata matusi, anapata laana ya kitaifa, anapata kila kitu. Sahi watu wameungana, Dipopo ni mtu mzuri. Dipopo ni mtu mzuri. Dipopo ni mtu mzuri. Dipopo iko hivi, Dipopo iko hivi. Uangalia zote lote wote, ikiwa ni nani anafanya. Ikiwa ni Director J ndio anafanya, ikiwa ni Samaritan anafanya, ikiwa ni Big Man Steve anafanya, ikiwa ni Pluto anafanya, angalia zote.
Lazima upate kuna mtu anapata matusi, alafu dakika mwisho hiyo mtu anakuwa mtu mzuri. Haya, sasa hii kesi iko ni Maxwell, inasemekana yeye ndio sonko kwa hii family kwa sababu mahari zote, mali zote zile mzuri mama zake, step mama, huyu mama ya kumrokota alimundika jina zake. Mimi nauliza swali tu simple. Huyu mama ukimwangalia unadhani mtu hajasoma? Huyu mama ukimwangalia ni mtu hajaenda shule? Ni mama ukimwangalia hajui muhimu ya mahari? Ni nani inafaa andikwe? Hakuna pale, hata ukiangalia kitu it makes sense. Hakuna pale huyu mama anaweza chukua mali zote andike Maxwell. Hakiandika jina yake. Tena elewe ni Kikuyu. Kikuyu na mahari, mwanamke Kikuyu kwa mahari. Hata ameshinda mwanaume. Anauanga bwana yake kwa sababu tajiri ya bwana yake abaki na mali. So wewe achukue mahari, andike jina Max zote, mali mzuri mzuri. Wewe ni stupid nini? Wewe ni mjinga nini? Fungua macho, kama macho yake huwezi ona, fungua akili. Kama huwezi ona na akili, fungua roho uone na roho. Kama huwezi ona na roho, fungua uone na tabia. Wewe mjinga nini? Watu wanatazama hivi vitu. Elewa, hii ni mahali ya bwana yake na yeye. Na kuna mtoto naita Gwash. Huyu ni mtoto ya Kwadapa Maxwell. Alafu mahali mzuri au pale mzuri nyumba zenu ziko, undike jina ya mtoto umerokota. Na wewe tuelewe tu, si mimi niko kabila, tuelewe. Wewe ni mwanamke wa Kikuyu na mahali ni ya Kikuyu. Na inasemekana huyu mtoto ni Mjaka. Ukiangalia vile yuko na vile anakaa. Undike mahali yako Mjaka, mahali mzuri. Ilitendeka wapi? Ulisikia wapi? Kama mwanamke Mkikuyu hako ready kuwa bwana yake juu ya mali ya baki nayo. So hako ready kuandika mtu mwingine. Boss waje kudanganywa, waanze kutokana kwa comment kwa kitu ingia akili, waanze kubishana kwa comment kwa kitu haina akili. Tumieni akili zenyu pale umeenda kuwatch ile kitu kwa bundle zako na wifi zako. Sawa? Kama una benefit ni sawa, kama benefit ni sawa. Si lazima uanze kutukanana pale. Unapeleka tabia yenu mpaka mtandao wa Kenya. Unapeleka mpaka ukabila mpaka kwa vitu takikani. Useless Kenyans. Haya, tunaendelea kwa sababu mimi siwabembelezi, mimi naomba ukweli. Kama utakasirika kasirika, kama utapenda penda, lakini ukweli wache fike. Na mimi nasajua kwa Kenya wapendi ukweli. Na sana sana wanawake wa Kenya wapendi ukweli. Wacha leo niseme hii kitu, watu wamenyamazia sana. Pia wanawake wa Kenya hawapendi ukweli. Ukiwaambia ukweli wanakasirika, ukiwaambia ukweli wanakulani, wakiwaambia ukweli wanafanya vitu, hawapendi ukweli wanawake wa Kenya. They don't like the truth. Sijui nchi zingine, mimi naongea Kenya ndo najua. Hao wengine sijui na sitaki kujua. Eh? So Max ndo sahihi mdosi kwa sababu mali nyingi imeandikwa jina yake. Anasema kila mtu abomoe nyumba yake au kila mtu abebe nyumba yake aende nayo. Unasikia bila sahihi anaongea root, anaongea kifua kwa sababu gani? Mali imeandikwa jina yake. Na huyu mama na Max namuuliza swali. Sasa ulikuwa unaandika mali kwa jina yangu ili unitumie. Ile ilikuwa gadi yako. Yaani unanitumia vibaya paka mahali unaandika jina yangu na unajua koro yako si yangu. So bila imeandika kwa jina yangu na koti imepitisha hivyo. So lazima nyinyi waame, niwacheni shamba yangu, nipande watermelon. Hiyo ndio kitu Maxwell anasema hayo. Kitu watu naona hapa, mimi hapa hakuna kitu mimi naingia akili yangu. Na hakuna kitu ambayo nita understand hapa. Na hakuna kitu ambayo nitakubali nao hapa. Upendo sipendi kwa sababu gani? Hakuna wewe unaweza andika mtoto ambao umelea mayatima, umetoa kwa orphan, ikuje undike kwa mahari yako yote. Haiwezekani. Na tena wale imeandika huyo mtoto, mtu ameandika huyo mtoto ni Kikuyu mwanamke, na Kikuyu ni mwanamke na mali. Hata imeshinda mwana Kikuyu wanaume. Hawa wanaua bwana zao bwana juu ya mali. Bibi bwana mwachie. Kama huu amuui physical, anamuua interwhat naitanga. Kumwekea madawa, kumwekea vitu zingine in stress, anampea ma stress nini? Ai, hawa kuna system bwana ya kumaliza mabwana yao waachie mali. Wao ni wengi wamebaki na mali na wakumba watoto wakubwa kubwa. So hii kitu haiwezi ingia akili. Like the video, share the video, subscribe.